Miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu sana majumba, la kwanza ni adamu lihtimami bililmi shar'i dakhil albuyut, ni suala zima la kutokutilia umuhimu elimu ya kisheria ndani ya nyumba zetu. Hili jambo ni tatizo, siwezi nikaliita sugu, bali ni zaidi ya sugu. Kwa hiyo sipati lugha ambayo itaweza kuwasilisha maana hii. Tatizo la kutowapa watu wetu wa nyumbani elimu ya dini ni kubwa mno. Watu wameghafilika na kuwafundisha watoto wao dini, kuwafundisha wake zao dini, na wale wote ambao wanaishi katika nyumba zao, ikiwemo wafanyakazi, ndugu na jamaa ambao wako chini yao. Tumeghafilika sana kuwafundisha dini, bali hata kugharamika ili waweze kupata dini, ikiwa we huna elimu ya kuwapa. Kwetu pia hilo ni zito. Hatuna pesa za kuwekeza kwenye dini kwa ajili ya familia zetu. Kama tunazo pesa ni za vitu vingine, tutabadilisha maua, gadeni zetu, magari yetu, rangi kila mwaka. Pesa hizo na mfano wa mambo kama haya na mfano wake katika mambo ya hovyo tunazo, lakini kuwekeza kwa ajili ya mustakbal wa familia zetu kielimu hatuna uwezo huo. Suala hili la elimu kwa familia zetu tumelizembea sana, na hata kugharamika kwa ajili ya kufika kuipatia elimu familia ya dini, jambo hili halipo. Na kwa kuwa elimu kama wanavyoelezea wanawachuoni wetu ni silaha yenye kuhitajika kwenye kila jambo. Baadhi ya ulama wanasema alilmu ni aslul usul, elimu ni msingi wa misingi, kwa maana ya kwamba hakuna jambo katika usuli za dini wala katika furui za dini isipokuwa litahitajia elimu. Elimu ni msingi katika misingi, lakini elimu haina mfano wake katika ustawi wa dini kwenye jamii. Sasa maal asaf, pamoja na uzito na thamani ya elimu kwenye jamii, watu wengi wanaipuuzia elimu kwenye familia zao. Na ukitazama mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika familia yake ni tofauti na sisi tulivyo leo. Lakini nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni baitu ilmin, ilikuwa ni nyumba ya ilmu. Na haya ameelezea mwenyewe Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani, kwenye aya mbalimbali, lakini aya iliyokuwa sariha zaidi katika hili ni aya katika sura Al-Ahzab aya 34. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, akiwazungumzisha wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Nakumbukeni enyi wake wa Mtume kile kinachosomwa katika majumba yenu katika aya za Allah tabaraka wa taala na hikma. Wal hikmatu fil aya, kama wanavyosema wanawachuoni wetu akiwemo al-Imam Shafi'i rahimahullahu taala, ni as-sunna. Kwa hiyo kumbukeni enyi wake za Mtume kile kinachosomwa katika majumba yenu katika aya za Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakika ya Allah amekuwa ni mpole mwenye habari. Aya hii yaelekeza wazi kabisa kwamba nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni nyumba ya ilmu. Zilikuwa zasomwa aya za Allah tabaraka wa taala fi baiti rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalik zilikuwa zafundishwa as-sunan, sunna za Mtume alayhi salatu wasalam zikifundishwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana katika wasomi wanawake katika Uislamu ambao wametoa elimu kubwa kwa umma, elimu iliyowasaidia wanaume na wanawake, ni wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa faqihatu nisa, na faqiha katika wanawake itlaqan kama wanavyozungumza ahlul ilmi ni Aisha radhiyallahu ta'ala anha.
Ni mwanamke msomi katika wasomi wa kike wa kisahaba. Elimu hii haikuja bure. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifunza nyumbani kwake. Hakadha baqiyatu azwaji nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vivyo hivyo walikuwa wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali hata yale maombi yaliyoletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuomba darsa, kwamba wao Mtume sallam ametafaragh zaidi na wanaume akiwafunza katika dini, wanawake na wao wakatoka mbele wakamuomba Mtume alayhi salam darsa maalum kwa ajili yao. Aliwapangia siku mbili, akawekeana nao ahadi, ikawa Mtume alayhi salatu wasalam anawaendea wanawake wale na anawafundisha kile ambacho amemfundisha Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa wanawake waliokuwa mbele mbele kwenye darsa hii ni wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali ndio waliowasilisha maombi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vipi ziko nyumba zetu kwenye upande wa kuisomesha dini? Nyumba zetu zikoje sisi katika upande wa kuhamasisha watu wetu kutoka kwenda kusoma dini? Ikiwa kuna madarasa ya watoto, madarasa ya wanawake, tunasimamia kwa kiasi gani sisi kuwahamasisha watu wetu kwenda kutafuta dini, ikiwa sisi hatuna maarifa ya kuwasomesha? Lakini mtihani huu umetukuta mpaka sisi walimu, umewakuta mpaka baadhi ya wenye kuitwa mashehe pia wana uzembe mkubwa sana katika familia zao. Mtu atapata wakati wa kuwafundisha watu wengine elimu kubwa kubwa, lakini watu wa nyumbani kwake ni mazuzu, vitu vya kawaida tu, pengine hata udhu hawajui. Ukamwona mtoto wa shekhe anavyotawadha au mke wa shekhe ukastaajabu. Bali tumeona sisi katika baadhi ya minasabati panatokea janaza, yatakiwa wanawake waswalie janaza, wake wa mashekhe ndio wanaogopa kuswalia, hajui namna ya kuswalia janaza. Baadhi ya miji tumeona maajabu hayo, wanawake anamuelekea mke wa shekhe, sasa janaza tumeletewa hili hapa, haya tuswalishe, midomo yagongana namna hii. Hayo yapo. Ikiwa familia za viongozi wetu wa dini ziko hivi, unadhani familia za watu wa kawaida zikoje? Na ndiyo maana hali ya dini katika jamii ni mbaya sana. Kwa hivyo katika mambo ambayo yamekosekana na yameathiri zaidi nyumba zetu ni kukosekana elimu ya kisheria, kwa sababu elimu ndiyo kila kitu. Kama anavyosema Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman saluhat niyyatuhu. Ilmu hakilingani na ilmu chochote kwa yule ambaye imekuwa njema nia yake. Unapopatia katika ilmu, mambo yako yote utayapatia, kwa sababu mafundisho ya dini yetu yamejengwa juu ya elimu sahihi. Kwa hiyo unapoikosa elimu, fahamu umekosa kila kitu. Huwezi ukaipata dini bila ya elimu.